Kwamba nyie ni wadhamini wa ligi kuu na mmeipa heshima sana ligi kuu, japo matokeo jana hayakuwa mazuri, lakini tuna timu nne katika mkoa wa Dar es Salaam. Timu mbili hazina shida, Azam na KMC hawana shida, lakini Simba, Yanga kuna mmoja unbeaten, lakini mmoja yuko makundi. Sasa unaweza ukapima hapo kipi bora, unbeaten na yule aliyeko makundi ya Afrika. Kwa hiyo nizipongeze hizi timu na nyie mmeifanya ligi iwe na ushindani. Mmoja anaenda unbeaten, mmoja yuko Afrika. Safi sana. Hongereni sana. Mmeipa ligi hii thamani kubwa sana. Na nyie sasa mtachukua hili baada ya kuchukua hili la NBC la kuwapongeza kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba mzidi kuongeza jitihada ili benki yetu iendelee kuwa ya mfano, na mimi niwaahidi serikali itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnaendelea kutimiza majukumu yenu ya kibiashara, lakini pia kuijenga nchi yetu. Niwahakikishie wananchi na wafanyabiashara kwamba kutumia benki ya NBC fedha zako zitakuwa salama, lakini pia utapata fursa nyingi zaidi za kihuduma, za kimikopo na biashara, na pia itakusaidia wewe kuweza kupata na elimu mbalimbali kwa ajili ya ujasiriamali, maana huwezi kupewa mkopo bila kupewa ushauri wa kibenki. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nimefurahi kushirikiana nanyi na nimefurahi kuwa sehemu ya ufunguzi wa tawi la NBC hapa Kigamboni. Asanteni sana.
Naamini hii ni moja ya njia ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake katika kuhakikisha huduma muhimu na bora zinakuja karibu kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunasema siku zote sisi bado tunakuwa, tuna miaka 5 hivi kutoka Temeke, lakini tunakuwa kwa kasi sana. Kwa hivyo huduma hizi tunazihitaji sana, na kuwepo kwa NBC leo kwetu sisi ni faraja kubwa, na tunaamini Wanakigamboni wataitumia fursa hii vizuri sana. NBC imekuwa benki ya tano sasa kufungua matawi yake katika eneo letu la Kigamboni, ikiwemo nyingine nne, ikiwemo CRDB na NMB. Lakini bado kutokana na mji unaendelea kukua kwa kasi, tunahitaji huduma sana. Tunasubiri matokeo ya sensa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaamini yatatupa idadi kamili ya Wanakigamboni. Kwa sababu sasa hivi bado tunazungumzia idadi ya sensa iliyotangulia miaka 10 iliyopita ambayo ni 100,000, na sasa tukiangalia kwa uhalisia hatuko 100,000. Kwa hiyo tuna hitaji kubwa la huduma zote muhimu kuongezeka na kusogea karibu kwa Wanakigamboni ili tusiwape ule usumbufu wa kuvuka na kwenda eneo la pili kwa ajili ya kupata huduma hizo muhimu. Kwa hivyo niwapongeze sana NBC kwa hili na tunawashukuru sana, na tunaahidi kwamba tuko pamoja kama uongozi wa serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba huduma hii inatolewa vizuri pale kwenye changamoto, nasi tunasaidia ili watu wetu, wananchi wetu waweze kupata huduma hii vizuri na kwa wakati. Shukuru wale ambao wawekezaji waliotoa eneo hili. Abdalla Skaba uko hapa, unaamini ukiwakilisha. Tunawashukuru sana. Na tukinichukua fursa hii pia kuwaomba Wanakigamboni wengine tulio kwenye maeneo ambayo yako kwenye fursa ya kiwekezaji, tukaribishe wawekezaji kwa sababu tunawahitaji sana. Basi tushirikiane kuhakikisha hayo maeneo yanatumika vizuri kwa ajili ya wawekezaji wetu. Naamini linawezekana, na kisha Kigamboni inavyokuwa kwa haraka, basi tutaenda sambamba na yule upatikanaji wa zile huduma zote muhimu kwa wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Skaba, ni mkazi wa Kigamboni. Ama hakika leo tumefarijika sana na uzinduzi wa benki pendwa au benki baba tunaweza kusema NBC kwa kuweza Kuturahisishia kupata huduma katika maeneo yetu ya Kigamboni. Sisi kama wakazi wa Kigamboni tunafarijika sana kuona kwamba Kigamboni sasa ni mji ambao kwamba wenye maendeleo makubwa sana. Sisi kama familia au wafanyabiashara wakongwe wa Kigamboni tumeona tuite wigo, tupanue wigo kwa kuweza kuweka wawekezaji, kuwatafutia maeneo mazuri wawekezaji na kuweza kuja kufanya maendeleo katika eneo letu hili la Kigamboni. Penda kumshukuru kakaangu Hussein Skaba kwa kuweza kufanikisha na kuweza kukuza na kuleta mainvestors mbalimbali katika eneo letu hili la Kigamboni.